Yes, bwana inakuwaje? Bwana uko fit ndio Tizo leo Matizo Media. Bwana upande wangu wa YouTube go subscribe, share, like kama vitu yani comment tu sio bwana, nyuma kamera mwanangu fulani hivi anatisha sana anaitwa Rashidi. Au sio bwana? Bwana tuko kwa Kailo ama tuko mitaa Bamburi, lakini kuna mwanangu fulani hivi hapa nimemtembelea kidogo, nimempata na fanya mangoma hapa, lakini ni mwanangu along. Kuna time tulipatana Nairobi kiasi, lakini tumezungumza, lakini mambo yakaenda hivyo, interview hazikupostia, lakini all in all tumepata tena mwamba na wagao wanasema kwamba bwana milima ndio haikutani, lakini binadamu wanakutana. So mwana ndio huyu tena anaitwa KO Jimbi kama kawaida. Kakangu inakuwaje?
Poa mzee.
Shwari.
Fresh.
Salimia watu basi ile sawa.
Yo, it's your boy KO Jimbi Knockout. Au sio ndani ya 001. This is Coast Tour.
Au sio bwana? Maisha Nairobi before Coast Tour, maisha Nairobi yakoje mzee Sofa?
Maisha poa tu kule. Unajua Nairobi kama una mbinu ya kukupa mkate, mziki pia unaenda fresh nini, basi inamaanisha we uko sawa. Mimi shule naenda poa. Muhimu nimeshalipiwa school fees, sidaiwi. Yani poa tu yani.
Sasa yani unapiga hustle ya mkate pekee.
Hustle ya mkate na pia yani fresh tu, sijua ni lazima nipige maluku. Yani kama umecheki mwenyewe siku hizi mimi navaa kuliko wasanii wote.
Na drip sana.
Na drip sana kuliko kila msanii unayemjua.
Unamaanisha Kenya nzima ama?
Yani niko ligi za kushindanisha Kenya hapo nini unacheki. Kwa sababu nyumbani hapa tayari kuvaa sio ni mtu mmoja ambaye anasumbua.
Basi mbona sasa uko Mombasa mzee?
I'm here for a tour. Nilikuwa nimekuja kutembea nyumbani na nilikuwa nimeitwa show tatu, alafu pia kulikuwa na ndugu yangu ambaye alikuwa na launch album, pia nilikuwa nimekuja kushow love, so hizo ndo sababu ambazo zimenifanya nije home. Yeah.
Na so far ushafanikisha kila kitu mpaka unataka kurudi.
Kila kitu. Leo pia nimekuwa na session tatu za studio, mwisho hapa interview niko na mkutano na manager pia. So probably yeye ndo alikuwa deal na mambo ya flight. So atanambia kwa sababu nimemwona amenitext kuna issue zingine ambazo lazima nizishughulikie muhimu sana. So naonana naye alafu ataniambia. Yeah.
Basi jana pale nadhani nilikuwa kwa show na pia kwenye ile show ilikuwa kuna gavana, nilimwona gavana pale Swamad alikuwa area, kulikuwa kuna mwanao APC. Watu walikuwa wanajiuliza kwani unajua watu walikuwa wanasema, walikuwa ndani kitambo labda KO anakuwa sana karibu na gavana Joho unakuta, lakini jana shangaa jana piga picha moja na kwa share zile picha unakuta huko na mkubwa pale anaongelea Swamad. Maybe kukaa na Swamad kwako ulifeel maybe mliongea after ile show ama nini ili happen?
Tuligotiana tu kwa sababu yeye ni gavana wangu na mimi ni msanii wake pia. Mwisho wa siku mimi ni kijana kutoka Mombasa. So siwezi sema tuliongea kwa sababu hatukuwa hata na mpango huo. Pili pia gavana alikuwa busy, mimi pia nilikuwa busy. Kwa hiyo haikuwa tumekusudia tuongee, lakini kwa sababu yeye alifika, mimi nilikuwa stage na nilimkaribisha vizuri nini. So ni ile tu lazima nimpe recognition kama governor wa kaunti yangu. Na mimi kuwa na ukaribu na assistant ama assistant party leader wa ODM.
Sure, yeah.
His Excellency Ali Hassan Joho. Hainifanyi kuwa ati niwe mbali na Governor Abdul Swamad. Nikimuona poa nitamgotea nini? Heshima iko pale pale kwa sababu mwisho wa siku ni governor wetu ama vipi?
Yeah, Bwana sawa, last time nikiwa Nairobi na wewe tulikuwa nadhani nilikuwa unashughulikia issue yako ya account yako ya YouTube ambayo ilikuja ikafunikwa sijui figisu gani ikaja ikapotea mpaka sasa nadhani bado unataka kuitafuta. Maybe so far so good. Kuna any hope?
Hope iko sana. Kwa sababu swala hili limefika mbali sana. Unajua executive manager yangu ni mtu ambaye he is well connected. Yeah, anafanya kazi na kina Clemo sana. Na kina Clemo ndo wenye YouTube East Africa. So hata ameniambia pale ilipofika niachie sasa. Mimi ukifika Nairobi tu nakutuma, nenda mahali fulani, nenda mahali fulani. Basi YouTube, yani YouTube mtaiona tu, ni lazima. Hata ikachukua muda vipi, ndio maana kanaona mimi hata sijashtuka. Napiga show na ua. Niko tu fresh tu.
Maybe kupotea kwa ile YouTube yako ama maybe ku slack kwa YouTube yako ndio kimechangia labda pia umekaa sana bila kutoa video karibuni ama?
Yeah, kwa sababu mimi nilikuwa ni After My Love Angelina, Angelina ingine, na hapo nyuma tayari Jimbi Village ndio ilikuwa imeanza kutoka. So yani ilikuwa ni vitu vitu vitu, lakini hawajanizuia kitu. Nitaachia Boomplay kwanza kesho majaliwa. Mkiangalia Boomplay nitakuwa nimekaa muziki mwingine. Yeah.
Bwana sawa. So far juzi pia kama vimezungumzia kwamba umekuja kwa tour na vile vile pia kuja kumsupport mwanao pale. Kwa ningetaka pia kufahamu mwaliko wa Mini Echo kwa event yake pale, ulivyoalikwa uliupokeaje, na vile pia yaani ulivyosherehekea, ulivyoshuhudia ile sherehe ulizungumziaje kifupi?
Mimi naona fresh, kaka yetu amefanya kitu kizuri na ni jambo la kuheshimishana pia, kwa sababu personally I came to support because it was much contributed by the fact that they come to my launching. Yeah, so hivyo ndo nilizingatia sana. Na pili, mtu akikuita usikatae wito, basi kataa ile unaloitiwa. Kwa mimi nilienda kwa sababu nimeitwa na nimeitiwa jambo zuri kwa launch ya album, nikaona poa, acha niende, nika show love tu, so fresh. Yeah.
Labda tu maybe walitarajia labda mtapanda stage pale mvibe na Echo, vitu kama hivyo, mbona vikutokea maybe?
Hapo sasa nitasema ni uongozi wake, labda ndo unaweza ukajibu hilo swali, kwa sababu wanachopanga mashabiki sicho wanachopanga uongozi wao. So hata mimi watu wengi sana wameniuliza, mbona hukupanda stage? Hata pale nilikuwa pale, kama uliona kuna watu wengi sana walikuwa pale wanakiniuliza vipi, hata ikabidi mashabiki waje pale waimbe na mimi ngoma zangu pale. So hiyo inamaanisha mashabiki wao ndo walikuwa wanataka hivyo, lakini siwezi sema sana kwa sababu wanaopanga ratiba ni wengine na hujua anapitia nini. Yeah.
Bwana sawa. Sawa, mbali na hivyo pia kitu ambacho kimefanya utafute KO leo mimi kwa vizuri sana. Kuna shabiki yako mmoja ulipiga picha naye. Ile issue yani imeleta mizengo, imeleta issues mpaka nikatafutwa, natafutwa, napigiwa simu. Ndio hizo kuli nini kili happen? Ile shabiki ulikuwa umemjua for long ama ni maybe ungeelezea nini ili happen hasa mpaka ikatokea vile?
Okay, yeye ndo alikuwa ananijua. Kama unavyoona watu wengi wananijua ambao labda mimi siwajui, yani kiukweli tu. So yule pia ni shabiki wangu ambaye alikuwa ananikubali na ananikubali mpaka leo. So mara kwanza akija aliomba nimpe hug. So nikampa hug ya kwanza. Tena akaja tena yasema naomba tena nikupe hug nyingine. Sasa mimi nimekaa ikabidi tu nimpe hug la upande, na mwanangu The World pale anachukua chukua makamera mapicha picha kalichukua. Kwa hiyo wakati na post nikaona ni njia moja ya kuonyesha upendo, nikapost. Kwa hiyo it's just to express the love. Yeah.
So hakuna kitu moja kilifanyika pale ama hujui jina lake ama namba yake yule mdada, kwa sababu sasa kuna situation venye iko inakaa alikuwa anakujua ki
Mimi unajua, ngoja nikwambie bana, ukienda university utazoea mambo yani. Haya mambo ya kugusa gusa wasichana, sijui kuwapa mahag, alafu Nairobi usishtuke sana yani. Unaona vitu vya kawaida. So mimi yani msitarajie atika hug tu ndo inaweza nifanya sijui nitoke na mtoto ama nini. Ile ni kitu ndogo bro. Na ni yeye ndo alitaka. Nilimpa tu afu akaenda.
Sio bwana.
Poa tu.
Sasa nimekupata studio hapo naandaa madude, nimesikiza baadhi ya kazi zako hapo ndani. Siri ni kwamba unaandaa album, unaandaa EP ama kunaendaje?
Mimi napiga kazi tu, mimi kazi yangu mziki, kwa hiyo mziki kwanza. Kazi tu, kama kutakuwa na album, EP nitawaambia. But at the meantime just know that I'm working on a lot of music, a lot of songs. So you guys, yani ngojeni tu madude yani.
Sasa wajua watu wanasema kwamba KO sasa hivi venye tangu atoke Mombasa yuko jiji kule, mpaka wengine wanasema jamaa ashaajiriwa kwenye Vibe of the City, vitu kama nakuta mnawaka kina T, yani unaweza labda kugusia nini na happen na Nairobi, tuseme mbali na kusoma, mbali na muziki, nini unafanya ndani ya jiji?
Okay, mimi ni mwajiriwa wa kaunti ya Nairobi. I'm working under the Nairobi City County. Mimi ni mwajiriwa pale under Arts and Culture. So mimi niko chini ya Governor Sakaja. So Mimi ni mfanyikazi wa kaunti, mbali na masomo, mbali na mziki, na nafanya na mobile recording studio. Kwa hiyo miziki kila siku tu mimi na recording nikijisikia. Nadhani hilo ndo la ziada ambalo watu wanafaa kulijua. Kwa hiyo mbali na ngoma nyingi ambazo mmezisikia hapa nimefanya na producer Kailo, nina miziki mingi sana ambayo nimefanya kule na kina producer Digo, kina Tits. So ngoma ziko yani tu.
Pia zilitend sana uko unajua kali, sijui kuna to expect any something.
Yeah, nimefanya ngoma na Jua na ngoma inakaa mtua. Yeye akitoka tu Australia na mimi nikitoka tu Mombasa, tutakutana Nairobi to shoot video, ngoma liende mjini.
Sio bwana.
Yeah.
Sorry, more collabos.
More collabos, more hits. Yani muziki tu yani hakuna kulala, ni saizi watu wamedai sana muziki, alafu muziki ni mingi, alafu ni hiti zote.
Bwana. Bwana. Sawa bwana, tukimalizia basi nikuchosha sana. Ongea na mashabiki wako Mombasa na useme wachanga hata mpaka Nairobi.
Guys, I love you. Yani mimi nawapenda sana sana, na endeleeni kunisupport, endeleeni kuniaminia, endeleeni kunifuatilia. Nimeona nimepiga piga mashow hapo, video mnazipeleka 100,000 views na ni Facebook. So you guys, you are so good to me, you're so supportive. I love you guys. Keep in touch. Au sio? KO Jimbi hapa knockout.
Bwana, by the way, swali la kizushi. Kuna time wewe ulitize dem fulani pale. Kuna msichana ulikuwa unamtize kwamba yeye anaweza kufanya mpaka sijui kabadilisha nywele, sijui kafanya nini. Na hicho kitu ulikifanya kweli? Ulienda ukanyoa, ulikuwa na marasta bro, ukaenda ukayatoa, sijui nini. By the way, ulifanikiwa kumpata yule mdada?
Unajua bana mtoto, kuna kitu ambacho watu hawajui. Mimi niko busy sana. So ule mtoto ndiyo ninafanya masharti yote, lakini simpi time nzuri kwa sababu ya mziki. Mara niko tour huku, mara niko hivi, mara natakana kwa Governor Sakaja kule Vibe of the City, mara nina classes, mara so simpi time nzuri. So yeye ameniambia nijifikirie tena alafu ndo nimrudie. So hivyo tu ndo iko. So yeah, nilifanya kila kitu akitaka. So
baadaye ukamnyima time.
Nikamnyima time na seti nilimnyima, haikupatikana kwa sababu ya shughuli ambazo ni muhimu sana.
Au sio bwana?
Yeah.
Bado tumalizie na hiyo. Mimi ni Tizo Media, bwana Tizo wa leo upande wangu wa YouTube, nenda ka subscribe, nenda ka share, ka subscribe, share, like, comment, kila kitu sio bwana. Vile vile pia usikose kunifollow kwenye page yangu ya Facebook Matizo the Presenter, Tizo wa leo account ya kwangu, na bwana Tizo wa leo upande wangu wa TikTok. Big up sana mwanangu nyuma kamera. Bwana anaitwa Rashidi. Oya, umetisha bro.